Wachezaji wamechangia kupoteza kiwango cha Yanga
Ndio.
mwanzo wa msimu.
Naam, mtaka cha uvunguni sharti ainame, ndipo ambapo Wananyavuni TV tumeamua kuinama. Namaanisha nini? Namaanisha kuwa takriban masaa mawili kutoka pale ambapo ilipo makao makuu ya Nyavuni mpaka kumfikia mzee wa Kilinge ni process kidogo, ni kazi kubwa, si kazi ndogo. Lakini yote kwa yote tumeamua kukifata kitu kizuri pale ambapo kilipo, na sisi tumeamua kujigharamia, tumeamua kufanya mambo makubwa kabisa mpaka kumfikia mzee wa Kilinge nyumbani kwake kabisa hapa maeneo ya Mbagala. Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, utatusame maana tunakufuata mara kwa mara kutokana na mambo mazuri ambayo unayosemea. Wewe ni sauti ya wengi. Kuna mtu mmoja anasema huyu mzee wa Kilinge ni sauti ya wengi, lakini wewe mwenyewe unapenda kujiita mfia timu, kwa maana wewe sio chawa wa mtu yoyote, wewe ni msema kweli. Lakini sasa hivi tunaona mwelekeo wa Yanga, mwelekeo wa timu yenu, ambapo wewe ni shabiki kindakindaki, huambiliki kwa chochote kuhusiana na timu yako, uelekeo kuelekea ubingwa, hali ikoje? Kwa sababu tumeona upande wa pili huku wanasema sasa hivi ndio gari lishawaka, tumeshaingia kileleni, hatushuki tena. Na hali tunaona upande wa Yanga kidogo tumeona mambo si mazuri sana. Upande wako wewe unalionaje hilo?
Kwanza kabla sijajibu kitu, kwanza umesema shabiki, mimi mwanachama.
Mwanachama.
Mwanachama halisi, mwanachama.
Ndio. Kumradhi mwanachama, ndio.
Asante. Unaona. Umeniuliza swali kutokana unasema kuhusu ubingwa na yani tunauonaje kwa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Lazima niwe muwazi. Lazima niwe muwazi. Mi Kilinge mtu wa kunyoosha, alafu chuma cha kusini cha kujitegemea, jeshi la mtu mmoja.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Hii inaitwa wile mwana wile mundu.
Ule mwana ule mundu.
Awile mwana awile mundu.
Hawa ndio.
Au ale mwangu aume.
Do.
Yani aliolala mwangu atatoka tu kilazima. Ndio chuma cha kusini.
Sawa, twende.
Tukizungumzia kuhusu ligi msimu huu kuhusu ligi ni ngumu.
Ndio.
Ngumu, yani naweza ikasema kwa awamu hii ya pili ni ngumu zaidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Unajua toka tunaanza, yani kama tulijiamini.
Ndio.
Yani tulijiamini kwa kuona kusema kwamba Madunduka wamesajili yani kama vibwengo fulani, yani kama vidoweka, yani sio wachezaji.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Alafu sisi tuna wachezaji. Kaona sisi tuna wachezaji wenye quality. Ni kweli ukilinganisha Tanzania hapa wao na sisi tuna wachezaji ambao wachezaji wa Simba kwa sasa hivi waliokuwepo pale kusema kuwaleta Yanga wanashika jezi na kufua. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa tukienda tumezoea, tumeishi kwa mazoea. Mazoea yametutokea puani.
Ndio.
Umeelewa eh? Tumepambana mpaka kufikia hapa.
Ndio.
Ni pointi moja.
Ndio.
Tumekaa kileleni kwa pointi moja, tumeshushwa kwa muda mfupi. Yaani muda mrefu hatujakaa juu. Dunduka kapoteza na sisi tunaenda kufanyaje? Kupoteza.
Ndio.
Sasa wenzetu hawa wamejipanga mara 200. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Wamejipanga mara 200. Wamejipanga nje na ndani. Sawa eh?
Ndio.
Wamejipanga nje na ndani. Sisi tumejipanga kwenye maneno. Mashabiki, wanachama, unaona bana, tumejipanga kwenye maneno kwamba Pacome yupo, Azizi yupo, Mudasiri yupo, kina Shuaboy wapo, kina Dube wapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani wanahesabu kina Diarra wapo, lakini usiishi kwa mazoea.
Ndio.
Siku zote unaambia usiishi kwa mazoea.
Kwa mazoea. Ndio.
Yaani leo usipate hela ukaenda kazini ukapata 100,000, ukafikiria kesho ukienda utapata 100,000.
Ndio.
Pambana, yani ile hela ipangie bajeti. Alafu ujue kwamba kesho mimi inawezekana nisipate hela.
Ndio.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Kwa maana hiyo sisi tumeishi katika design hiyo kusema tutapata tu au watashuka tu. Kuna kauli tunayozungumza watashuka tu, watashuka tu. Umeelewa?
Wa kwetu tu.
Watashuka tu. Sasa kuna watu wanazungumza tarehe 8 watoki. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa tarehe 8 hawatoki. Wewe unacheza ligi kwa tarehe 8, unacheza ligi kwa ligi mzima. Umeelewa? Unamkuta mwanachama ana akili hiyo mbovu kati ya hapa mpaka anakuja kukutana na Simba. Ana mechi hapa, umeelewa, na KMC. Ana mechi na nani huyu Singida. Ana mechi na Mashujaa. Ana mechi sijui na nani mwendazimu gani yule, anakuja kukutana na Simba. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana huku wewe uko tayari upoteze ukutane na Simba umpomote.
Umeelewa vizuri? Sasa nani atakuwa bingwa?
Uwekeze nguvu kubwa kwa timu moja wakati na timu nyingi.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndo hesabu ya wanachama wenzangu ambao wale ninaoita feki, kwa sababu hawapo kwenye kuipambania timu.
Kumbe paka wanachama pia kuna wanachama feki.
Wapo feki kwa sababu, mjomba nisikilize, ukichukua kadi sio kwamba kadi ukakae nayo nyumbani eti ndo imeisha hiyo.
Mimi najua mashabiki tu, kumbe paka wanachama.
Umeelewa? Kadi ile uliochukua inakutambulisha wewe kuwa mwanachama nini wa Yanga. Maana yake inabidi uihudumie nini Yanga. Sio kuhudumia tu kwa mwisho wa mwezi au mwaka ukifika ndo ulipe ada tu peke yake. Utanunua jezi, utaipambania klabu. Kuipambania klabu ni nini? Kuipambania kuna njia nyingi za dua na sala katika tawi. Na ndio maana kila anayechukua kadi, kwa sababu gani achukue tu mtu kadi bila kuwa na tawi maalum? Leo wewe nenda kachukue kadi, ukishachukua kadi lakini utaulizwa tawi gani unalitaka na unatoka wapi? Umeelewa vizuri? Wanakubandika kwenye tawi ili mkajadili mambo ya klabu yenu, mkutane pamoja. Kama ingekuwa kila mtu anapewa kadi kinchobo nchobo tu, mtu asiwe na tawi, umeelewa? Unajadili nini sasa? Sijui unaelewa vizuri. Maana yake ukichukua kadi lazima ujadili. Sasa hiki kitu ndo ligi inaleta kwa ugumu zaidi, na ligi ngumu, na ligi ngumu. Sijawahi kuiona ligi ngumu, mimi nakwambia kama msimu huu.
Mzee wa Kilinge unathubutu kusema hivyo?
Mimi nakwambia ukweli, mimi ni wa kunyoka chuma cha kusini.
Msimu huu na awamu hii ya pili ligi ngumu kweli kweli.
Ligi ngumu kweli kweli, kwa sababu yani kwa kinywa changu natamka ligi ngumu, sio ligi ya kuifanyia masiala kama tunavyofanya sisi.
Kwa kinywa chako natamka.
Sisi bado tupo kwenye masiala, hatupo kwenye serious. Nilichokiona mimi. Ligi hii safari hii ni ngumu kupita kiasi. Umeelewa? Ligi hii sio kuongea mdomoni. Hii ligi watu wa Simba wamesafiri, wameenda nje huko, wameenda kukutana na watu, wameenda kukutana na Mo. Na hapa alisafiri kiongozi mkubwa tu wa TFF kaenda huko. Kwa sababu angesafiri Karia ingekuwa Simba huyo, wakamsafirisha yule kama chambo.
Do.
Akaenda kuchukua taarifa akazileta huko. Umeelewa vizuri? Maana yake ninaposema hii ligi ngumu, Simba kapania. Simba ana roho mbaya, yuko tayari kumzika mtu mzima mzima mpaka yeye ushindi apate.
Do.
Umeelewa vizuri? Simba yuko tayari kumchukua kiwete. Yaani katika watu wana roho mbaya, mimi ninakwambia duniani toka imeumbwa, kilabu mimi niliyotembea nilizozijua wana roho mbaya. Simba ana roho mbaya sana. Yaani
Simba wana roho mbaya sana, lakini kuna kauli au kuna tetesi ambazo baadhi ya mashabiki wanasema kuwa bwana harusi mtarajiwa pia anachangia Yanga kutochukua ubingwa msimu huu. Yaani ile hali ya ubingwa kidogo na asilimia 40 au 30 za kuelekea kuchukua ubingwa msimu huu. Bwana harusi mtarajiwa pia anachangia. Wewe mzee wa Kilinge unazungumziaje hilo? Ni kweli anachangia kushuka kwa Yanga kwa msimu huu?
kwanza nicheke. Unajua katika asilimia kubwa Yanga wamechangia wachezaji kupoteza kiwango. Unajua tusiwasifie sana.
Yanga wenyewe wamechangia.
Wachezaji wamechangia kupoteza kiwango cha Yanga
Ndio.
mwanzo wa msimu. Umeelewa vizuri? Mwanzo wa msimu wachezaji wetu wamechangia, Salehe walizidi. Picha zinaonekana sasa hivi za Aziz Ki sio za leo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ina maana za muda. Yanga inafanya fanya vibaya pale, ieleweki, Yanga midrop, wao ndo kipindi kile walikula sana bata. Ndo yale tulikuwa tunaongea. Umeelewa? Ifike wakati, nimemsikia Jimmy Mafufu. Ifike wakati hata wachezaji wetu watu washutumu. Tusiwaogope. Tukiweka mgongoni watatokea puani, tutapaliwa. Umeelewa vizuri? Watatupalia. Umeelewa? Sasa swala la kuoa mimi silingilii kusema kwamba sababu ya kuchangia kudrop. Umeelewa? Kuoa akioa yeye si mmoja. Lakini timu si na wachezaji 28 wa Yanga. Umeelewa vizuri? Sasa tufanye mmoja ka drop. Hao wengine wapambane. Umeelewa vizuri? Haya, akiondoka Aziz Ki, na maana sisi itakuwa kombe tubebi hapa Tanzania. Yanga. Maana yake ndoa ni kitu cha baraka cha Mwenyezi Mungu. Ndoa ni kitu ambacho kila mwanadamu anaombea kile kitu kitimizwe. Ukitimiza kuna baraka Mungu anafanyaje? Anakupa. Unajua ndoa ni nusu ya dini. Sasa kitu ukiona nusu ya dini ndoa. Umeelewa vizuri? Mungu anakugawanyishia dini yake ile pap nusu nusu. Wewe jambo hilo sio la nini? Sio la mchezo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unaambiwa, yani kwenye ndoa mkikaa sawa sawa, mkaenda sawa sawa, ni watu wa peponi tu.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Watu wa peponi tu. Wewe fikiria kitu kimoja tu. Mwanamke akiolewa akitoka kwa baba yake, chochote anachotoka kukifanya kile, dhambi anapata nani? Mume. Umeelewa? Hapati thawabu tena kutoka kwa baba yake, malezi, kwa sababu amefanyaje? Yamekwisha. Akifanya vitu vya hovyo, Anafanya. Asipomhudumia mume wake vizuri, asipomtii mume wake, asipoongea naye vizuri, maana yake ni motoni huyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu pepo yake, sababu zake zipo chini ya unyayo wa nani? Ya mumewe.
Wa mwanaume wake, ndio.
Umeelewa vizuri? Maana yake alichokifanya Aziz Ki mimi nafurahi, lakini tukubali ni ubingwa mwaka huu ni mgumu. Umeelewa vizuri? Kama jeshi la Hamas. Umeelewa vizuri? Yaani kama jeshi la Hamas au vita ya Ukraine na Urusi na Ukraine, hii vita sio ya masiala. Hii vita inahitaji kuvaa chupi 300, 250 ndio ubingwa unafanyaje?
Unapatikana.
Unapatikana. Lakini kama tunaenda kwa yegelegele na kupaka paka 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 shedo na maneno maneno matamu matamu, umeelewa vizuri? Ubingwa mwaka huu ni bwana ni mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana.
Do.
Inabidi tupambane. Unajua tusipopambana na tusipojitoa, wana Yanga, mimi nakwambia tutalia juani mkavu kwa upe. Mbuzi anakula majani.
Sawa, mbuzi anakula majani, lakini pia Mzee wa Kilinge amesisitiza mara tatu ubingwa mwaka huu ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu sana. Akiongea hivyo huwa anamaanisha. Tulikuwa na Mzee wa Kilinge. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.